Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni wasaa wa kuzitazama zile ambazo zimechomoza za kimichezo, hasa tukianza na mechi ya Simba na Yanga ambayo imetoka kama kutamatika muda sio mrefu, na haya ndiyo matokeo yake na jinsi goli ambavyo limepatikana na uchambuzi kibao utaupata hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Lakini pia mara baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza pembeni pale, utakuwa umeruhusu notification na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka HNT Media. Bana, moja kati ya performance kubwa ambayo imefanywa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, katika mechi ya ngao ya hisani ambayo imemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa bao moja, lakini Simba hawajapata kitu. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans. Bao moja ambalo limepatikana kutoka kwa Max Nzengeli, soft pass ikitoka kwa Prince Dube na kumkuta Max Nzengeli na akafanya mauaji hayo ambayo yamewafanya Yanga kuandika bao moja na bao ambalo limekuwa la ushindi katika mara baada ya kutamatika kwa dakika zote 90. Lakini tumefuatilia moja kati ya mchezo huu, ulikuwa na makosa mengi, of course kulikuwa na makosa mengi ambayo yalikuwa yakitokea, makosa ya kibinadamu tunasema kwa marefa na waamuzi, tukizungumzia watu wanaomsaidia referee kwa maana ya maranzmen wa pande zote mbili. Kuna moja kati ya kosa ambalo linazungumziwa sana kwa upande wa Young Africans kwamba wamenyimwa penati, wamenyimwa goli na kusadiki kwamba ilikuwa ni offside kwa upande wa Young Africans wakati Aziz Ki alipokuwa amewatoroka walinzi wa Simba na kuchomoka na kwenda kuweka mpira kimiani. Lakini kwa tafasiri za waamuzi wakasema kwamba ilikuwa ni offside, yani kwamba alikuwa ameshakwisha kuotea tayari. Lakini tumekuja kuangalia katika picha za marejeo, ilikuwa kwamba haikuwa offside, ilikuwa ni onside kabisa, na lile lilikuwa ni bao halali. Kwa hiyo hayo makosa kidogo yameleta sintofahamu sana, na watu wamekuwa wakitupia lawama kwa waamuzi kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa una VAR. Ingekuwa ni vizuri waamuzi wangeenda kujihakikishia kupitia VAR, yani video assistance referee. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni moja tu ya tuhuma ambazo zilikuwa zikiendelea sana kupitia kwa mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga. Lakini pia kwa upande wa Simba nao wamekuwa na mengi yao ya kuzungumza, wamenyimwa penati kadha wa kadha na makosa yalikuwa yakifanyika, hawatendewi haki. Wamezungumza nini na nini kinaendelea, na TFF wametoa tamko gani kuhusiana na hiki? Endelea kufuatana nasi katika update zijazo, katika kuhakikisha kwamba kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni. Utakuwa wa kwanza kupata habari za HNT Media ambazo zinakujia kila siku kwa wewe mfuatiliaji wa HNT Media. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.